Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sisi tunataka tuzungumze soka. Au unasemaje mwalimu Yanga nyundo ya mawe?
Eh, mwana kijana wangu Dula mwanangu. Kanenepa lakini.
Dula bwana kanenepa sana. Mangungu anamlinda.
Da.
Sasa Dula umeangalia game.
Sana.
Dakika 90 zilikuwa za moto kweli kweli. Lakini game ilikuwa na mahitaji tofauti. Young Africans akiwa anahitaji sare ama ushindi kwa bingwa.
Ndio.
Lakini Simba Sports Club alikuwa anahitaji ushindi wa lazima kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Imekuwaje aliyehitaji ushindi kakosa ushindi, aliyehitaji sare kapata ushindi?
Unajua ukiniuliza ilikuwaje nitakwambia ni matokeo ya mpira. Umenielewa? Kwanza nikiri mlikuwa vizuri, Yanga alipingiki.
Sawa.
Na kwa sababu leo nimekutana na wana Yanga, kwa sababu unajua watu wengi wanadhani kwamba mimi Yanga sijui sipatani nao, mimi sijui na chuki nao.
Sawa sawa.
Nafikiri nyewe mnaelewa kazi ninayofanya, si ndio?
Sisi watu wa mpira, sisi tunajuana.
Ya, lakini ni kwamba Yanga mlikuwa vizuri ndani ya dakika 45 za kwanza za kipindi cha kwanza. Simba ambao walikuwa wanahitaji zaidi ushindi walikuwa wanafanya vitu ambavyo si vya msingi vya kuwafanya washinde mchezo.
Ndio.
Umenielewa? Hilo jambo la kwanza la msingi. Yanga wanajua kabisa Simba hatari yao inatengenezwa zaidi eneo la katikati. Nilitoka kuambia vijana, nikamwambia Simba asilimia 46.36 mashambulizi yao na progress kupitia eneo la katikati.
Kwenye Premier League.
Yanga of course mechi zote manake sio leo tu. Yanga wamegawanya eneo la kati, watakupiga eneo la pembeni, kulia, kushoto, kote wanashambulia. Inategemea na wewe mwenyewe umekuja vipi.
Naam.
Ukiziba kati watashambulia pembeni, ukiziba pembeni watashambulia katikati, kwa sababu wana wachezaji ambao wanabadilika.
Sasa.
Kwa mfano niweza kusema Pacome, unaona Pacome yule? Pacome ukimzuia katikati ataenda pembeni.
Mr MVP.
Of course sio MVP. Sio MVP.
Kwa nini?
Hamna, hapana. MVP
Wakati unamchambua Pacome ujue ni man of the match katika mechi 7,
naelewa, umeelewa?
Tisa.
9 za Premier League.
Naelewa. Of course naelewa, lakini Godi Yanga pamoja na mwalimu tunabidi tukubaliane jambo moja.
Kaamua ubingwa wa Yanga msimu huu.
Pacome akikaa benchi Yanga inapata matokeo vizuri tu na inacheza mpira mzuri kabisa.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Pengo lake halipo.
Kwa nini?
Kwa sababu still bado yupo kwenye timu ambayo imezungukwa na wachezaji wengine ambao wanafanya kazi ya ushambuliaji kuwa rahisi.
Wewe unadhani Simba au akikanje?
Yule, ngoja nimalizie point yangu. Ngoja nikwambie kitu. Au akikaa nje Simba unaona kabisa kuna kitu kimepungua mzee. Yule amechangia mabao mangapi? Mabao karibu 24. Umeelewa? Maana yake 15 amefunga, 9 ameassist. Sasa mchezaji kama huyo 16, 16 alafu ameassist assist 9.
16, 16. Lakini nyingi si penalti.
Umeelewa? Sasa mzee namba 10 wenu aliondoka kakosa penalti mbili yule.
Nyingi penalti. Mchambuzi penalti. Mchambuzi penalti.
Sikiliza, yani umesikia
Penalti muhimu. Umeelewa mwalimu Yanga? Penalti muhimu.
Dula umesikia penalti kweli ni muhimu, lakini penalti tunazungumza mazingira gani? Au ukisema Charles Ahoua namba zake ambazo azitengeneza. Ndio watu wanasema Charles Ahoua ametengeneza magoli aliyofunga, penalti alizozifunga ndio hizo penalti za kina Kefa Kayombo.
Yaani mimi kwangu Ahoua.
Za kina Kefa Kayombo. Kefa Kayombo ameingiaje?
Mimi kwangu Ahoua. Unasikia? Saido yule ambaye alikuwa anazeeka. Unaukumbuka msimu ambao Saido alikuwa anamaliza mfungaji bora na Mayele?
Of course. Goli 18. Yeah.
Alikuwa na mapenalti kibao.
Yeah.
Saido alozeeka, yani ndio Ahoua kijana. Tuendelee kwa mchambuzi.
Tuendelee.
Hiyo sasa nyie mmechambua nyie. Maana unajua hapa mchambuzi ni mchambuzi niko mimi.
Wewe sisi tulivyoona. Wewe mchambuzi wewe, sisi mashabiki.
Umeelewa? Nyinyi mchambuzi ni mimi. Sasa hapo nyie mnachambua sasa.
Ahoua kijana ni Saido alozeeka.
Lakini nataka niwaambie jambo moja. Mimi nawasikiliza sana pointi zenu. Na of course mna pointi zenu ambazo muda mwingine na siwalaumu. Umeelewa? Kwa mfano mwalimu Yanga. Mtu unamsikia akwambia huyo mipenati tu. Mechi ya leo yenyewe tumetoka kushuhudia hapo. Goalkeeper Pinpin Camara akafanya jambo la ajabu, imefunikwa.
Kafanya faulo.
Si ndio?
Faulo kweli ile penalti kweli.
Pacome amepata, angekosa.
Sikili. No, umesikia Dula, sisi hatuzungumzi penalti za Kefa Kayombo, mchezaji yupo katikati anaweka penalti ya uongo.
Ile penalti kweli. Sisi wangama. Penalti. Sio na penalti
Kefa
Hatuzungumzi hiyo.
kweli.
Kayombo ni mwamuzi mzuri.
Wapi
Umeelewa?
Sikiliza brother,
angechezesha dabi.
Na Jafet Smart.
sikiliza.
Ni waamuzi wazuri. Mimi kwa mfano ingekuwa sio waamuzi wa nje kuchezesha dabi, mimi ningependekeza Jafet Smart.
Ile leo. Leo.
Au Kefa Kayombo.
Leo.
Kefa Kayombo si mngekataa nyie wazee wa kususa.
Yaani leo achezeshe refa mbovu hapa. Wewe unafikiri Yanga angeondoka na mbili?
Jafet Smart. Smart, unamkumbuka Smart alitoa penalti tatu ule?
Singefungwa sisi.
Mbili sijui penalti mbili sijui tatu. Yule anafaa kwa sababu penalti Ni miongoni mwa sheria ambazo zinasimamia mpira.
Sikiliza Dula, sisi hatusemi penalty sio kama tukio ambalo lipo katika sheria.
Sawa bwana mchambuzi. Lipo.
Tunasema penalty ipo. Penalty tunapata mazingira gani? Mtu katikati ya uwanja mtu anaweka penalty. Au lazima anamwambia bwana wewe weka penalty.
Katikati ya uwanja. Wewe katikati ya uwanja wapi wewe
Usikiliza,
Mwalimu.
mwalimu Yanga?
sikiliza mechi ya JKT, Kapombe yupo huku refa
Mwalimu
Twende bwana mchambuzi.
akaka penalty.
Bwana mchambuzi, kuna kitu kinaitwa eneo la katikati la midfield.
Mchambuzi mwana mdogo wangu. Sorry samahani.
Yanga Afrika walimweka kwenye katikati ya kiungo Khalid Aucho, Mudathir Yahya basi Duke Abuya.
Ndio.
Hilo eneo lilikuwa na ubora kiasi gani kwenye mchezo wa leo?
Ndio maana nikasema awali, nikasema kocha yoyote kwa timu kubwa kama Yanga akikabiliana na timu kama Simba atasoma kwanza upinzani wa mpinzani wake. Akakwambia Simba shambulizi lao kubwa wanategemea eneo la katika ambako anajulikana ambaye ametengeneza magoli mengi ni Jean Charles Ahoua ambaye anacheza naye katika.
Katikati. Cheza katikati.
Wakagundua kwamba hawa ukiwadhibiti vizuri eneo la katikati hawafurukuti, na ndio maana unaona leo Simba hawajatengeneza nafasi nyingi.
Ndio
Inajulikana Simba hawajatengeneza nafasi nyingi.
kabisa.
Yanga walikuwa wakishambulia, unaona kuna uhatari mkubwa zaidi kuliko ikiwa kwa Simba.
Hivi shot off target ni moja tu. On target hawajapata kabisa.
Umeelewa?
On target.
Kwa hiyo sikiliza
Mchambuzi on target ana ngapi Simba?
Mara ngapi leo umechelewa?
sasa, ngoja sasa nichambue. Mbona una papara godi ya tulieni, umeelewa?
Nilikuwa nakumbuka hivi leo on target wampata.
Kwa sababu hata hivyo pia nyie hamjawa kwenye kiwango kikubwa sana. Ila ni kwa sababu nayo pia mmekuta nayo ndugu zenu nao kidogo mchekea.
Yanga hii leo sio kiwango kikubwa.
Alafu kuna unajua tukiachana mambo ya ufundi niwarudishe kidogo nje.
Kwa hiyo tungekuwa na kiwango kikubwa ingekuwaje?
Ngoja kwanza on target Dula ni ngapi kwa Simba?
Hapo
Simba si Yanga tu si kwa shangilia sana.
sijahesabu sababu nilikuwa kuna baadhi ya matukio yalikuwa yananipita, mara mtu kapita anauza karanga, mara nini, unajua mambo ya uwanjani.
Chambuzi
Kwa hiyo muda mwingine
Mchambuzi on target wa Simba sio moja.
moja ana.
Kama sio moja, ana. Kama sio moja ana.
mimi sitaki kuongea kitu ambacho sijakifuatilia.
Unajua kwa sababu gani? Aliyopiga moja ni
Mimi sijaona on target.
Yeah.
Mpanzu pembeni peke yake shoot off target.
Ndio shoot iliyotoa kata hii shot off target moja.
Ndio ile tu.
On target siona kama moja.
Haya.
Au
On target sio.
Sawa.
umeona Yusuf wewe?
Off target moja, on target sifuri.
Mmekazania hapo kwenye on target. Ila mwisho wa siku ngoja niwaambie kitu kimoja. Hii mechi ilikuwa ina laana ya mashabiki wa Simba.
Lana.
Kwa sababu kuna vitu mimi nawaambia, kuna vitu vingi hapa katikati vimetokea, viongozi wamevifanya ambavyo haviendani.
Dula. Hapana.
Yaani mashabiki wa Simba hawajatoa cooperation.
Dula. Dula muogope
Hawajaridhia.
Ule mchango wao, nafikiri nyewe mnajua vitu gani mmevifanya kwenye hii mechi mashabiki.
Mungu Dula.
Sasa vile vitu hawajavifanya mashabiki wa Simba kabisa katika mechi ya leo.
Mashabiki wa Simba ametoa laana kwa timu yao. Inali.
Wengine wamesema bana liwalo na liwe.
Dula.
Mimi sinawaambia
Dula.
Kwa mkweli Dula.
nakupeni hizo. Mimi mashabiki wa Simba nakaa nao wengi, marafiki zangu kama ambavyo nakaa na nyie. Hawajaridhika na haya mambo yaliyofanyika leo.
Timu unaipelekaje?
Kuna watu wapo Kigoma huko wazee wa kamati hawajahudhuria mechi.
Dula.
Umeelewa?
Walikuwa wanajua timu haichezi.
Wengine hawajui. Kuna watu mkoani unavyoambiwa mpaka dakika hii hawajui kama mechi imechezwa. Yaani hawajui.
Simba unaipa muda gani kufanikiwa? Unaipa muda gani?
Hapa zungumza kisoka muda gani?
Kisoka. Kwa timu unavyoiona na Yanga
Muda gani?
Unavyoiona.
unavyoiona. Simba unaipa muda gani?
Kwanza Fadu atabaki.
Sasa
Angoja mchambuzi aseme.
unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hili swali limekaa kimtego. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja.
Bwana waandishi wa habari na wafundisha kuuliza huku.
Hili swali limekaa kimtego. Unajua ukiulizwa maswali na watu kama hao unatakiwa usikurupuke kujibu. Iko hivi. Simba imetoa upinzani msimu huu mzuri, tofauti na misimu mitatu nyuma. Maana yake ni kwamba Simba ipo kwenye kipindi cha kupanda zaidi, sio kushuka. Na mpaka inafikia hapa tayari, maana yake unavokuwa unachambua mchele, chuya zikiwa nyingi zinakuchanganya. Ila ukishazipunguza zikibaki chache, ni rahisi sana kumaliza kazi yako. Kwa hiyo Simba tayari washajua wapi pamepelea. Na ipa nafasi ya kufanya vizuri kuanzia msimu ujao.
Dula umesema Simba msimu huu wamefanya vizuri kuliko msimu uliopita.
Mitatu nyuma, wamejitahidi.
Mitatu ya nyuma. Mwaka jana Simba alikuwa na vikombe viwili. Mwaka huu Simba ana kikombe kimoja. Uzuri wao kwaje?
Sasa vikombe navyo vikombe gani? Kwa sababu Majo Trophy ni ligi kuu na FA. Unaelewa?
Ambapo wote mwaka jana kakosa.
Hizo ndo majo. Hivyo vingine sijui muungano, sijui nini. Hivyo ni vitu tu vya kuongeza ongeza kwenye kabati.
Mwaka jana Simba alimfunga Yanga, mwaka huu Simba kapigwa mechi zote tatu. Unazungumzaje? Mwaka huu unasema ni bora kuliko mwaka jana ambayo ilishinda.
Mwaka jana amemfunga Yanga?
Kuna ngao ya jamii Tanga. Au sasa
Kumbe kwenye ngao ya jamii. Sawa. Kwa hiyo yani ndio hicho tu.
Mwalimu
nimekuuliza swali.
Kwani wamekutana mechi ngapi?
chambua mchambuzi. Maswali haya magumu.
Ngoja kwanza.
Kwa sababu kama umesema wamekutana mara tatu, mwaka huu wamekutana mechi ngapi?
Mwaka jana mechi tatu amekutana mwaka jana mechi tatu. Mwaka huu mechi tatu. Zote kafa zote, mwaka jana kashinda moja.
Mechi tatu.
Unazungumzaje?
Mchambuzi.
Kwa hiyo wewe kwako mafanikio ni kumfunga Yanga tu.
Haujajibu swali. Nikwambia hivi, hapa tunaangalia walivyokutana head to head.
Sasa na mimi si ndio?
Kama ni progress, mwaka jana alishinda katika mechi tatu, ameshinda moja.
Progress inayozungumzia mimi sio mechi ya Simba na Yanga peke yake.
Kwa tournament zote.
Nazungumzia mechi zote kwa sababu Yanga, ngoja nikwambie kitu kimoja, Simba inaweza ikachukua ubingwa bila kukufunga wewe.
Simba mwaka huu unajua kashinda mechi zote kasoro na Yanga tu.
Inaweza. Wala subiri kwa mnakubali kwamba inaweza?
Unajua Simba kafungwa ligi mechi mbili tu Simba.
Ndio nasema Sagodi Yanga.
Alafu kafungwa na Yanga zote.
Yaani Simba ina uwezo wa kuchukua ubingwa bila kukufunga wewe. Yaani ukamfunga nje ndani na akachukua ubingwa.
Hawawezi.
Hawezi.
Hawawezi.
Inawezekana.
Hawawezi.
Hawezi kwa sababu Yanga atakufunga zote.
Itategemea na wewe mechi utakazocheza.
Sasa hawezi kutegemea mimi kwa sababu
Hawezi.
Umeelewa? Kwa sababu pale kinachoangaliwa ni point.
Yaani ligi yetu
Sio mimi nimekufunga wewe, nimekufunga wewe.
si ndio maana umesikia. Kwani Yanga amefunga ngoja.
Otherwise kwenye mtoano.
Yanga amefunga mechi ngapi msimu huu?
Yaani mechi alizofungwa si mbili?
Mbili. Yes.
Simba mbili.
Simba afunga mechi ngapi?
Moja,
Mbili.
Mbili.
mbili, mbili, mbili.
Kwa nini asiwe bingwa yeye? Kama Yanga akifungwa, sikia kwanza.
Sasa si ndo sasa kuna draw.
Yanga akifungwa na timu zingine
No.
Kwani unajua hebu ulizeni maswali magumu. Maana swali kwa mfano draw point ngapi?
Point mbili na lose.
mbili.
Point 2, si ndio?
Yeah.
Sasa manake kama mkiwa mmefanana kwenye mechi za kufungwa, kitakachokuja kutenganisha point ni draw.
Ndio maana nakwambia hivi, duniani kokote ili uweze kuwa bingwa, wanaangalia title contenders wale watatu wa juu.
Unaelewa? Ndio.
Ukihakikisha uchukua point kwa wale watatu wa juu, asilimia kubwa duniani, asilimia 99.9 unakuwa bingwa.
Asilimia kubwa unachukua bingwa.
Hapa kwani wakubwa wangapi hapa wako?
Sibi basi.
Hapa wakubwa sisi Yanga, wengine digidigi ndio wanafuatia.
Wakubwa si wakubwa sisi Yanga. Sasa wewe umfunge Yanga kwa
Simba.
Mkubwa Yanga.
bingwa sasa. Simba hawezi kuwa mkubwa bwana, mkubwa una vikombe kwa mkubwa wewe.
Haya, mkubwa kwanza Yanga, alafu Simba bwana, Simba sio mkubwa.
Yaani we mwalimu Yanga
Sisi kama
Wewe bwana,
bwana.
wachambuzi.
sikiza sasa hapa nazungumza kama kaa pembeni
Sisi
Nyinyi
Dula.
kaa pembeni.
imbeni mashairi.
Kaa pembeni.
Kaa pembeni.
Imbeni mashairi.
Wewe sema mkubwa una vikombe unakuja mkubwa wapi?
Ule vikombe.
Duniani wamebeba national mkubwa kwa ajili ya vikombe.
Mkitaka niwachambulie tena mtanitafuta.
Real Madrid masikia, Real Madrid masikia, Real Madrid ni mkubwa duniani kwa ajili ya vikombe.
Sitamtafuta huyo.
Mwenzako achukua vikombe, achukua vikombe, wewe mkubwa tangu lini?
Afkolo bwana.
Mkubwa kwa ajili ya vikombe.
Hapo usijifanishe Madrid. Madrid inafanya vizuri kimataifa.
Sikiza.
Wapi?
Nyie mnatolewa club group stage hapo sikizeni niwaambie kitu.
Sasa si engineer. Si progress yetu si engineer
Sikiza.
Yanga pia nawadai.
kaingia.
Ngoja niwaambie kitu.
Wapi? Tudai haya Deni.
Nawadai. Namalizia hii, namalizia.
Wewe mpe Pacome asikie.
Nawadai.
Tudai ya tudai.
Sawa.
Pacome anasikia.
Na engineer kusikie mimi.
Nataka Engineer Hersi.
Engineer kusikia.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Yanga mnafanya vizuri ndani. Nawadai vitu viwili. Kitu cha kwanza mperform kimataifa.
Engineer kakusikia.
Maswala unafika kwenye makundi, kwa sababu huku mwanzo mnakutana na Mchekea, mara sijui Zala ni mara Masai FC, mara sijui AC Nyuki.
Nane nane.
Achana huku mwanzo. Huku kwenye group stage.
Sawa.
Nifungie timu zote zinazokuja hapa. Very simple, Esperance nani kwao. Akija hapa mfunge.
Hilo engineer kakusikia.
Ikitoka hapo, umeelewa?
Sisi tumekubali.
Hiyo masikia.
Sio watu Yanga, sio
Ikitoka hapo
Ngoja.
watu wa mpira.
namalizia.
Ngoja.
Alafu mpunguze kulialia. Sio jambo dogo, tunaenda kasi, nenda huku.
Wakubwa Real Madrid msimu huu, masikia Real Madrid msimu huu ameenda kushtaki.
Umeelewa? Acheni kulia. Mimi nimemaliza.
Sikiza, ndio wakubwa.
Basi wakubwa ndo maisha yetu.
Yaani wakubwa ndio maisha yetu hayo, wadogo ndio hivyo.
Wakubwa ndo maisha yetu.
Lakini amesema jambo kubwa zuri. Yanga kimataifa ifanye vizuri, tuuliza. Si Yanga msimu wa mwaka juzi amecheza finali. Amekutana na nani hapa na Usma.
Hapo engineer akakusikia uje.
Na vibonde.
Wewe umekutana na nani?
Engineer akamsikia.
Wewe umekutana na Maluza.
Sasa nataka makundi tuvuke.
Wewe umeenda shirikisho kwa ajili ya sisi kukufanya uende shirikisho.
Haina shida.
Sio uwezo wako. Tumeupiga bao 7. Yaani kwenda shirikisho ni mchango wa Yanga. Mwaka huu tumekwambia twende kabingwa kama hata makundi utatoboa. Sisi tunakubeba. Wewe unasema mkubwa, sisi tunakubeba sisi.
Waandishi.